Tujengee nyumba tutakula, mtakula nyumba. Rais, na kuomba wewe ni rais wetu, wacha ukumbavu nchi ya Kenya, wacha mtu akohoe. Gachagua anaongea sauti ya wananchi. Kwa hivyo nakuomba rais, si ati ya kwamba sisi tunakutusi, yale ulituambia ndio tujapata. Hii sauti hii ni watu wenye uliagiza, uliambia bodaboda tutakuwa State House. Mimi sijafika State House. Sasa mama mboga hajafika State House, bodaboda hajafika State House. Hiyo si ni deni?
Hiyo ni deni.
Hiyo ni deni ama sio deni?
Hiyo ni deni.
Unaweza pandaje mgongo ya binadamu, mtu maskini mwenye hana hata kitanda, uende uingie State House umsahau? Raila alikuwa na sisi. Raila ametoka, amechukua pesa zetu, ndio hiyo ameenda kusema anasaa wa Kenya. Kwani Raila ni baba yetu?
Majina naitwa Stanley Munika, mkazi wa Kakamega, na leo hii tumepata fursa hii kuongea, kueleza ghadhabu zetu, malilio yetu, mambo tunayopitia. Na jambo langu la kwanza nauliza kuwa tukipiga kura, after kupiga kura huwa tunatarajia ni maendeleo tunataka kama wananchi wa nchi. Lakini kwa kustaajabu kwangu sana, kwa muda wote tangu nizaliwe, hii ndiyo serikali ya kwanza badala ya kufanya maendeleo ni serikali ya kupigiwa kura ishi. Na hiyo ndio serikali tunataka?
Hakuna kitu kama hiyo.
Ruto alikuja Kakamega, alituahidi vitu vingi. Alitueleza mambo ya Nzoia, alitueleza mambo ya Mumias, alitueleza hadi mambo ya Bukhungu. Kufikia leo kuna jambo amefanya?
Hakuna.
Lakini tukiongea atashika Salasya, tukiongea atashika Natembeya, tukiongea atakushika Gachagua. Kitu moja wananchi tujifunze leo, rais wetu ni wa kuogopa ukweli. Ukisema ukweli rais atakushika.
Yeah.
Lakini leo Kakamega tumesema pia sisi tumechoka.
Tumechoka.
Sisi tumechoka.
Tumechoka.
Kama hataki ukweli, siku ziishe, aende zake, tuishi na watu watatusaidia.
Yes.
Shida tunazo, kazi hatuna, tunapromisiwa vitu mingi. Hiyo ndio maendeleo tunatafuta?
Hakuna.
So leo wananchi wa Kakamega tuko wengi, tuwezi ongea wote, lakini tumesema kwa uongozi kama huu hatutaki. Uongozi wa kudhulumiwa hatutaki. Uongozi hauna kazi hatutaki. Uongozi wa kibaradhuli hatutaki kabisa. Na tunaambia watu kama serikali kuu wawaachilie viongozi wetu. In Kenya we have freedom of speech. Let people talk their mind. After speaking your mind, it will either be true or false. Lakini kama kuongea kwetu ndio jambo linauma rais, na maisha rais anaogopa ukweli, na inamaanisha anafanya vitu ambavyo si vya kawaida na si sawa.
Yeah.
So leo hii akija tena Kakamega inue Biblia, tutakubali?
Hai.
Tutakubali?
Hakuna.
Tutakubali?
Hakuna Kasaula ende.
Ama kuja hapa waambie Kakamega mrembe?
Hai.
Hiyo tumekataa. Kama hakuna maendeleo, mambo yake hatutaki. Na tunasema leo is an ultimatum from our side.
Wakenya, mmesikia kutoka Kakamega. Watu wa Kakamega wamejam kabisa, wamemwambia William Samoei Ruto yeye ni pumbavu kabisa. Kama hataki mambo ya ukweli, akikosoa serikali yake, yani viongozi wakikosoa serikali yake na hataki mambo ya ukweli, aache upumbavu. Alafu umesikia huo brother ameongea hapo ya mwisho, brother amesema kama Ruto hawezi fanya maendeleo asikanyage pale Kakamega, na kama bado ataendelea kushikashika viongozi wao wale ambao wanatetea wananchi, asikanyage Kakamega hata kidogo. So William Samoei Ruto, mambo inachemka, mambo inachemka Wakenya, mambo inachemka. Mi umejua mi napenda sana kuwaletea habari vile viko, vile habari inaingia, mi nawaletea. Kule Bungoma kulikuwa kumechacha, kule Trans Nzoia kulikuwa kumechacha, kule Kakamega kulikuwa kumechacha. Sasa nawaambia Wakenya bado mambo ni noma. Yaani kidonda haijapona hata kidogo, ile kidonda ya last year, na bado mtu analeta vurugu na kidonda haijapona. Ni kama unachukua msumari na unachukua ile kidonda, yani kidonda ile ilikuwa inapona, uchukue msumari, chukua nyundo hii upande mwingine, alafu ugonge, ugonge, ugonge. We! Ama chukua chumvi kwa ile kidonda ilikuwa kinapona. Weka chumvi, ukishaweka chumvi hapo, Guara guara hapo, kwaruza hapo. Hiyo ndo Ruto anafanya sahi. Hiyo ndo Ruto anafanya sahi.
Na sahii wa Kenya, mi siwezi wadanganya, sahii vile naona nchi inaendelea, mambo yatakuwa magumu sana, yatakuwa magumu sana. Mapolisi pia wamechoka wa Kenya, mapolisi wamechoka kabisa. Sisi wananchi pia tumechoka. Na mnakumbuka vizuri sana Sudan, Omar al-Bashir si ati atitolewa sababu kubwa sana. Haikuwa sababu kubwa sana. Wakenya, Omar al-Bashir alitolewa sababu aliongeza bei ya mkate na shilingi 5 peke yake. Wa Mombasa wanasema ni dala. Omar al-Bashir aliongeza bei ya mkate na shilingi 5 peke yake, ndio maana wananchi walitoka nje. Wakatoka nje wakamandamana vizuri sana mpaka State House huko. Kila barabara ilikuwa imejaa watu hivi, watu wa Sudan. Hiyo ndio maana Omar al-Bashir aliambiwa na wanajeshi, bana, imekushinda hii sasa, tuachie nafasi tuongoze hii wananchi, alafu tutaenda uchaguzi muda ukifika. Sasa vile Omar al-Bashir alitolewa, yeye pia aliwekwa wekwa kwa seli ya military. Baada ya kuwekwa wekwa kwa seli ya military, baadaye kidogo kidogo aliachiliwa uhuru, alafu akaenda nchi za nje. Sasa hivi bado anapumzika nchi za nje. Sasa Wakenya, mi naona vile naona sasa hii kuna immediate cause itakuja kutokea. William Samoei Ruto pia ataenda nje. Na ataenda nje na watu wake, lakini Wakenya kuna wengine kuna watu wa Ruto wengine wataregeshwa humu nchini wakijaribu kupanda ndege kwenda nje. Ruto anaweza enda nje sababu yeye ako na Air Force One. Air Force One, unajua Wakenya kama kimeumana kabisa, kuna barabara pale State House. Barabara iko chini ya ardhi, inaitwa tunnel. Inatoka na William Samoei Ruto chini ya ardhi pale na tunnel kutoka State House mpaka Eastleigh Moi Air Base, hapo kwa barrack ya Kenya Air Force. Ikishafika hapo hiyo ndege kama iko hapo, Ruto anaenda tu na gari, alafu anabebwa mpaka nje kama ako na ulinzi ile noma sana. So Wakenya, ni hayo tu ndivyo nimewaletea saa hii. Kama we ni mara yako ya kwanza kuwatch channel yangu ama kutazama channel yangu, enda pale kwa hiyo kengele, gonga hiyo kengele, yani subscribe. Ukisha subscribe pale, we comment pale chini. Ukisha comment pale chini, enda kwa like hizo video zangu. Ukisha like, alafu unaweza sambaza, yani unaweza share kwa kila mtu wa Kenya mwenzangu. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Asanteni sana wa Kenya.